Unajua bana, shemeji yangu Poshy Queen, kipimo cha kujua kama wewe utaolewa na Konde au hautaolewa ni kidogo sana. Weka angalia mechi ya Yanga na Mamelodi Sundowns. Ukiona Yanga amemtoa Mamelodi Sundowns akaenda yeye nusu fainali, basi jua hakuna kisichowezekana. Hata wewe kuolewa na Konde Boy inawezekana, lakini ukiona Mamelodi Sundowns ndo amemtoa Yanga inabidi ufunge sana suna, shemeji yangu wewe, uchome sana udi na ubani. Haya bana, baadaye.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea bwana. Hii ya leo bwana inahusiana na sport kwa namna moja au nyingine, lakini pia vile vile at the same time inahusiana na mambo ya entertainment kwenye upande wa music, hususan kwenye relationship ya mtu mzima Harmonize Konde Boy na mrembo wake Poshy Queen. Bwana, jambo ambalo limehappen bwana this time ni kufuatia kwa mechi ambazo ni za robo finali. Tunaelewa kabisa kwamba kuna mechi za robo finali. Bwana, kuna mechi mbili kubwa sana sasa hivi hapa Bongo ambapo watu wengi sana sasa hivi wametulia kwa ajili ya kushuhudia nini kitatokea. Bwana, hii ni mechi kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly ambayo hii itapigwa tarehe 29 siku ya leo saa 3 usiku, lakini pia vile vile kuna mechi nyingine pia kubwa kweli kweli Kigongo, ambayo hii ni ya kati ya Dar es Salaam Young Africans Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Bwana, ambayo hii itapigwa mnamo siku ya kesho tarehe 30, bwana, majira ni yale yale saa 3 usiku. Naelewa tena mfungo wa Ramadhani, kwa hiyo mechi zinapigwa usiku kwa baada ya watu kufuturu. Unaelewa? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa jambo ambalo limetokea ni kwamba kuhusiana na hizi mechi bwana, ni kwamba ABIKUBANGA amezungumza kitu kuhusiana na mechi ya Yanga. Unaelewa? Yani kuhusiana na mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ambayo itapigwa siku ya Jumamosi, ambayo Jumamosi ni siku ya kesho, mnamo tarehe 30 mwezi huu hapa wa tatu. Sasa kuhusiana na hii mechi ni kwamba hii mechi atakayeshinda anaenda nusu finali. Unaelewa bwana kwamba akishinda Yanga, hii ni robo finali by the way. So ni ticket ya kwenda nusu finali. Iwapo kama Yanga wakimfunga Mamelodi Sundowns, basi moja kwa moja anaingia nusu finali, anapiga hatua na ni kitu kizuri sana. Na mashabiki wengi sana wa Dar es Salaam Young Africans wanatarajia jambo kama hilo litokee. Sasa ukizungumzia timu ya Yanga, basi kwa namna moja au nyingine pia Konde anahusika kwa sababu ni shabiki mkubwa wa timu hiyo. Na mara nyingi sana huwaga tunamuonaga Harmonize akiwa anaenda kuangalia mpira ambao anaendaga kuangalia mechi uwanja wa Taifa, ambapo kama wakiwa wanacheza Dar es Salaam basi Harmonize, Yanga ikiwa anacheza basi probability ni kubwa sana iwapo kama na yeye pia yuko Tanzania lazima ataenda kuangalia mechi. So tulikuwa issue ni kwamba kutokana na yeye pia ni shabiki mkubwa sana wa timu ya Yanga. Umeona bwana kutokana na kwamba yeye pia ni shabiki mkubwa sana wa timu ya Yanga, basi lazima vitu kama hivyo vitokee. Sasa kitu ambacho kimetokea sasa hivi kutokana na mechi hii kubwa ambayo iko mbele mnamo tarehe 30 ni kwamba ABIKUBANGA bwana amezungumza jambo kuhusiana na hiyo issue, akidai kwamba iwapo kama matokeo ya kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns, Yanga wakishinda, basi kuna probability kubwa ya jambo hilo kutokea. Ni kwamba ABIKUBANGA ameihusisha hii issue na ndoa kati ya Harmonize na Poshy. Sasa ABIKUBANGA amedai kwamba Poshy itabidi akaangalia hii mechi na Harmonize, lakini ajue kwamba matokeo ndiyo yanayodetermine kama yeye ataolewa na Harmonize au la. Yaani matokeo kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Yanga yatakavyotokea ndio yatadetermine kama Poshy ataolewa na Harmonize au hataolewa naye. Bwana, kwa mujibu wa ABIKUBANGA anadai kwamba iwapo kama Yanga wakimfunga Mamelodi Sundowns, basi moja kwa moja Poshy Queen naye pia ajue kabisa kwamba ataolewa na Harmonize. Iwapo lakini kama Yanga hawatoifunga timu hiyo, yani Yanga wakifungwa na Mamelodi, basi moja kwa moja Poshy Queen itabidi afunge sana suna, asali sana, kwa sababu ndoa kwake itakuwa ni kitu kigumu. So hiyo ni kwa mujibu wa ABIKUBANGA, amezungumza hivyo leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kama tulivyokuwekea hapo video mwanzoni, ameeleza hayo. Lakini pia vile vile baada ya kuposti hiyo video ABIKUBANGA akasema kwamba maana mechi ya Simba ni nyeupe sana, mziki upo kwa wabangubangu. Wadau wamekuja kuweka hapa maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Clementina amecheka, kuna mtu hapa anaitwa Yamkiza anasema kwamba bwana bro, hiyo ndio kodi hapo. Umeelewa mapema sana cause Yanga iko sawa kwa sasa na inaaminika. So hizo ni comment tu ambazo zimejitokeza kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kodi ni ngumu sana hii kaka. Huyu anaitwa Mkaya underscore ameandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo na hicho ndicho alichokizungumza ABIKUBANGA kuhusiana au kufuatia kwa situation ambayo ipo. Amesema kwamba iwapo kama Yanga wakimfunga Mamelodi Sundowns siku ya Jumamosi tarehe 30, basi POSHY Queen ataolewa endapo tu Yanga atamfunga Mamelodi Sundowns. It means kwamba POSHY Queen ataolewa na Harmonize. Iwapo kama Yanga itafungwa, basi POSHY Queen asali sana kuolewa itakuwa kidogo ngumu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba tu ABIKUBANGA ameamua kuhusisha mechi hii na mahusiano ya Harmonize. Umeona bwana. Lakini ukiachana hilo, pia kuna habari nyingine ambayo imetufikia kuhusiana na mambo haya haya ya mpira, mambo ya sport na entertainment hapa Bongo, ni kwamba kuna habari mbaya kidogo za kusikitisha ambazo zimetufikia kuhusiana na hii issue. Ni kwamba kuna taarifa ambayo imetufikia kwamba mashabiki wa Simba wakiwa wanaelekea uwanjani kwenda kushuhudia mechi kati ya Simba na timu ya Al Ahly, ni kwamba wamepata ajali na kidogo kuna mambo mengi. Ni habari ya kusikitisha kwa kweli, kwa sababu kuna mmoja kati ya mashabiki ameshapoteza maisha. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba wenyewe wameposti wakiwa wameandika kwamba uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ya mashabiki wetu iliyotokea usiku wa kuamkia leo wakiwa njiani kuelekea Dar es Salaam kushuhudia mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly. Ajali ya kwanza imehusisha mashabiki wa tawi la Kiwira Rungwe la mkoa wa Mbeya ambapo imetokea katika eneo la Vigwaza mkoani Pwani. Taarifa ya awali kutoka jeshi la polisi zinaeleza kwamba mtu mmoja amepoteza maisha. Ajali ya pili ni ya tawi la Wekundu wa Msimbazi boda kutoka Tunduma iliyotokea Dodoma mkoani Doma mkoani Morogoro. Taarifa kutoka eneo la tukio inaeleza kuwa mtu mmoja ameumia na hakuna madhara makubwa. Umeona bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wakaendelea hapa page wenyewe uongozi wa Simba wakaendelea kusema, wakaandika kwamba tayari viongozi wa Simba wanaelekea eneo la ajali Vigwaza ili kutoa msaada zaidi kwa waathirika. Uongozi unatoa pole kwa wote walioathirika na ajali hizo, familia pamoja na wanasimba wote kwa ujumla. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba tarehe 29 Machi mwaka huu 2024. So hiyo ndiyo habari ambayo imetufikia kuhusiana na ajali ambayo imewatokea mashabiki wa Simba bwana, kwa kitu ambacho kimehappen. Lakini pia ukiachana hivyo, pia timu ya Yanga na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans nao hawako nyuma, wameonyesha sapoti kwa vitu vizito ambavyo vimewakuta wenzao watani wa jadi Simba. Ajali ambazo zimewakuta mashabiki, ni kwamba Yanga nao pia wameguswa na wameweka ujumbe, kitu ambacho kimeonyesha kwamba jinsi gani mchezo wa mpira sio uadui. Bwana, wamepost na wenyewe pia Yanga, uongozi wa klabu ya Yanga wameandika hapa salamu za pole. Wakaandika kwamba uongozi wa Young Africans Sports Club unatoa pole kwa uongozi wa Simba Sports Club kufuatia msiba wa shabiki wa timu hiyo aliyefariki dunia usiku wa kuamkia leo kwenye ajali ya gari iliyobeba mashabiki waliokuwa njiani kuja Dar es Salaam kutazama mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi, amen. Pia tunatoa pole kwa mashabiki wote waliopata majeraha kwenye ajali mbili maeneo ya Vigwaza Pwani na Doma mkoani Morogoro. Apone haraka aweze kurejea katika majukumu, wapone haraka na waweze kurejea katika majukumu yao. Vile vile uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwaomba madereva na mashabiki wote wa soka wanaosafiri kutoka mikoani kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya ligi ya mabingwa kuwa watulivu Na kuzingatia alama za usalama wa barabarani wakati wote wa safari. Tuwatakie safari njema wote na Mwenyezi Mungu azibariki safari zenu. Amen. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Young Africans Sports Club, tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2024. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba kuna hizo habari ambazo zimetoka za ajali kwa hawa watu wa timu hizi, timu ya Simba leo walikuwa wanakuja Dar es Salaam kushangilia timu yao, lakini ndio hivyo ajali imetokea na mmoja amefariki, lakini pia kuna majeruhi, na ajali nyingine kuna mmoja tu amepata majeruhi madogo, majeraha madogo, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kila laheri kwa timu zote mbili kwa mechi hii ya leo tarehe 29 kwa Simba dhidi ya Al Ahly, lakini pia vile vile kila laheri kwa timu ya Dar es Salaam Young Africans kwa siku ya kesho tarehe 30 kwa mechi yao dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.